Sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inatuambia in huwa illa wahyu yuha, ni wahi alioteremshiwa kutoka kwa Mola wake. Manake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikwambia, mfano akisema, niseme mtume neno gani? Katika Uislamu kuna ile hadithi inasema kuwa nzi akiingia katika chakula chako, yani katika kinywaji chako, akiingia, mfano kaingia katika chai, katika maji, katika maziwa, ukiwa ni Muislamu unavyotakiwa ule nzi kumtoa, jambo la kwanza ni kumzamisha, halafu mtoe. Maanake hii haina kupingwa, kwa kila Muislamu anatakiwa afanye hivyo, kwa sababu nani aliyesema hivyo? Amesema kiongozi wetu, na yeye hasemi isipokuwa ni uteremsho, ni wahi. Maana tukisema wahi ni kitu ambaye ameambiwa na Mola wake direct. Kwa maana umekunywa maziwa, ndani ya maziwa umemwona nzi kaingia, mzamishe, mtoe, kunywa maziwa yako, wala huna haja ya kumwaga. Hiyo ndo mantiki ya hiyo hadithi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja maneno yake ametuambia sisi Waislamu kuwa tukithamini mbegu nyeusi, yani mbegu nyeusi tuithamini. Alikuwa anaelezea mbegu nyeusi ambayo ni habat soda, akasema hii inatibu kila kitu isipokuwa mauti. Alilitumia lile neno, masahaba akamuuliza, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lile neno akalitafsiri kuwa ni mauti. Maana yake habat soda inatibu kila maradhi isipokuwa mauti. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni maneno sahihi. Maana yake neno analolisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wewe ni Muislam, hilo halina kupingwa, unalifuata direct. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia habat sauda inatibu kila kitu isipokuwa mauti. Katika kila kitu, diabetic nayo ni maradhi. Sasa hili nalo tumeshare baadhi ya magrupu na liko vipi? Sasa hili ndo nataka tulidiskasi kwa upana. Kama muda utatosha, tutaanza na la kwanza, halafu tutakuja na la pili. Kama muda hautoshi, tutakamata la kwanza, halafu la pili tutakuja kuendelea siku nyingine insha Allah. Lakini kabla ya hapo kulidiskasi lolote katika haya mawili, nataka nijue kati yenu nyinyi wenyenu imani gani uliyoiaminishwa mitaani, ikiwa ni wazee, ikiwa ni ndugu, kuhusu hii changamoto ya kisukari. Tukisema imani, maana yake tiba yoyote, ikiwa inahusiana na dini yako kama ni Muislam, kama ni Mkristo, ikiwa inahusiana na mila yako, maana yake mababu, mabibi, ikiwa inahusiana pengine na culture yako, ile sehemu unayoishi, twambie, ili nayo sisi iweze kutusaidia na kutufumbua macho. Kama ni sahihi, basi tuweze kuifuata. Kama sio sahihi, tuelekezane hiyo mila sio, achana nayo. Bila shaka nimefahamika. Sasa kabla kulidiskasi lile, naomba kwanza tudiskasi hili. Kuna imani yoyote ipo kuhusu ugonjwa wa kisukari? Karibuni tafadhali, naomba unyoshe mkono, fungua maiki yako. Kwa yoyote ambaye hawezi kufungua maiki, katika simu yake kuna cha kukatia, kuna emoji mkono na kama kimaiki fulani hivi ambao kimepigwa mstari umekatika, haujanyooka wala haujalala. Huwezi hivyo, kuna vitojo vitatu, gusa hivyo vitojo vitatu, kuna neno imeandikwa in call message, gusa neno in call message, halafu utaandika message ya mchango wako, sisi tutasoma, tutauongelea. Gusa vitojo vitatu hivyo, in call message, andika message kama swali, kama mchango, sisi tutaona. Kwa wale walikuwa hawawezi kufungua mic. Karibuni. Haiwezekani sisi sote humu watu 24 tukakuwa hatujakutana na hii imani. Mr. Noel?
Dokta,
Naam, karibu kakaangu.
Hapo kwenye imani, mimi kuna kitu kimoja kilishangaza sana wakati napata hii diabetes.
Okay.
Wakati mimi napata hii diabetes, nilianza kuota ndoto mbaya.
Okay.
Karibu kama mwezi mzima hivi. Kuna wakati niliteremka Dar es Salaam.
Ndiyo.
Kulikuwa kuna harusi ya ndugu yangu. Alafu nilipotoka Dar es Salaam nikarudi. Nilipofika nyumbani nikaanza kuota ndoto mbaya.
Naota nipo kwenye msitu mkubwa, nakimbizwa na manyoka, nakimbizwa na nini, hata mchana nikilala nilikuwa naota hizo ndoto. Sasa mke wangu ni mtu wa imani, hata mimi ni mtu wa imani, so tukaanza kwenda kwenye maombi. Kwa hiyo naenda kwenye maombi, naombewa, naenda kwenye maombi, naombewa, lakini tatizo likazidi. Wale wachungaji walikuwa wananiombea, siku moja wakaniambia kama ile tatizo linazidi, basi itabidi tuje mpaka nyumbani kwako tuje tukuombee, kwa sababu hiyo hali si hali ya kawaida. Umeona? Lakini hiyo siku moja wakaitana wachungaji kama wanne ama watano, wakaniombea sana. After waliniombea ndo wakaniambia nenda, alafu kama tatizo halijaisha basi tuje na nyumbani kwako tuje tukuombee. After hapo niliporudi nyumbani hilo tatizo likaisha. Lilivyoisha sikumaliza wiki moja ndo nikapatwa na ugonjwa wa sukari. Na tatizo hili tena limekuja kuwa same same kwa mtoto wangu. Kuna siku mtoto analala huko bedroom yake akaanza kulalamika kuwa anaota ndoto mbaya. Umeona?